Usifurahi kwamba unalima, unalimia wapi? Usifurahi kwamba umeolewa, umeolewa wapi? Usifurahi ya kwamba unafanya huduma, unafanyia wapi? Kuna kufanya huduma ndani ya bustani ya Edeni na kufanya huduma nje ya bustani ya Edeni. Usifurahi ya kwamba umeolewa, umeolewa wapi? Unaweza ukawa unateseka kwa sababu ndoa iko nje ya neema ya Mungu au iko nje ya agano. Unaona pale kitabu cha Mwanzo jana tulichosoma kwenye kitabu chake cha mlango wa Mwanzo mlango wa 3, anapozungumza kwenye mstari wa 8, baada ya anguko la Adam, Adam akakimbia mwenyewe, akawa anakimbia uso wa Bwana. Alipokimbia, mstari wa 9, Mungu anamuuliza Adam, uko wapi? Anamtafuta Adam. Lakini tukaonyesha ya kwamba ni kabisa macho ya Bwana yanaona. Kwa nini Mungu anamtafuta Adam? Maana yake hayupo kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka. Mwanadamu anapotenda dhambi anaondoka mwenyewe kwenye uwepo wa Bwana, anaondoka kwenye nafasi. Dhambi inamwondoa mtu kwenye nafasi. Lakini jambo la pili tunachoona, achana na ile adhabu kwamba utalima ardhi, ardhi itakuzalia michongoma na miiba, ile tuache. Lakini nenda kwenye eneo lingine ambalo Mungu anaongea na malaika, anasema mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu, amejua mema na mabaya, kwa hiyo tumtoe katika bustani ya Eden. Adamu akatolewa katika bustani ya Eden, na ile bustani ya Eden ikawekewa ulinzi kwamba asiingie tena pale. Lakini utakuta Biblia yenyewe ikizungumza Adamu analima kwenye bustani ya Eden, alikuwa analima nje ya bustani, alikuwa analima. Sasa nikasema unalimia wapi? Kuna Adamu analimia nje ya bustani, kuna Adamu ambaye analima ndani ya bustani. Una Adamu na Hawa, ndoa yao haijatenganishwa, bado ni mume na mke, lakini sasa wako nje ya bustani ya Eden. Watu wengi dhambi imewasababisha maisha yao na mifumo ya maisha, mifumo ya ndoa, mifumo ya uchumi, mifumo ya kiimani iko nje ya bustani. Kwa hiyo wanapokuwa nje ya bustani tayari wako nje ya nafasi. Unatumika nje ya nafasi, unafanya biashara nje ya nafasi. Mbele yako lazima kuna kukwama kwa sababu uko nje ya nafasi. Ndani ya bustani hakuna michongoma na miiba. Nje ya bustani kuna michongoma na miiba na laana zinakuandama. Kwa hiyo ninachotaka kushauri pale, hii kwenye kipengele hiki, dhambi inaweza ikawa lango la kukutoa kwenye nafasi kama baba, kama mke, kama mume, kama mtoto, kama mtumishi, kama kiongozi. Kwa hiyo acha dhambi, alafu utarudi kwenye nafasi. Jambo la pili nikasema wazazi kama lango la mtu kwenda kwenye nje ya mapenzi au makusudi ya Mungu. Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa wapi? Ulizaliwa katika familia ambayo ni walevi, washirikina, familia ambayo hawaelewani. Daudi anasema ya kwamba, naomba nitoe mifano michache kukazia maarifa ya jana. Mwandishi wa Zaburi Daudi anasema ya kwamba mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwa hiyo kukwama kwa Daudi na kuanguka kwa mke wa Uria, tatizo alikuwa kwake, shida misingi mibovu ya wazazi wake. Mama yake alichukua mimba hatiani. Na wale wanaokumbuka katika cheni ya kuzaliwa kwa Daudi kwenye ukoo wa kina Daudi, unamkuta mwanamke mmoja anaitwa Rahabu ambaye alikuwa kahaba. Unamkuta mwanamke mwingine anaitwa Rutu, Rutu ambaye alifiwa na mtoto wake. Mama mkwe alikuwa anaitwa Naomi, alifiwa na mume wake. Yule mama akazaa na mtu wa ukoo. Kwa hiyo ile cheni iliendeshwa kwa mifumo ya zinaa. Daudi akajikuta anaanguka kwenye zinaa. Kwa hiyo Daudi kuanguka kwake kulitokana na misingi mibovu ya familia. Unaweza kumlaumu Daudi, anamtamani mke wa mwanajeshi wake. Tatizo la roho ya mchepuko, roho ya zinaa iliyoko kwa Daudi sio kwake. Lakini tunaweza tukaangalia pia mbele kidogo kwa watoto wake. Mtoto wake aitwaye Amnoni alimbaka dada yake, kwa wale wasomaji wa Biblia. Ile cheni iliendelea. Kwa hiyo makosa yaliyokuwepo katika nyumba ya Daudi hayakuwa ya kwake, ni cheni iliyoendelea katika familia. Nini maana yake? Nataka kuzungumza makosa ya familia na wazazi waliotangulia, misingi mibovu inaweza ikawa lango kubwa la watoto kutoka kwenye misingi mizuri ya maisha. Kwa hiyo nimesema umezaliwa wapi? Kwa bahati mbaya, misingi hii na cheni ya familia haiangalii umesoma, uko kanisani au uko kanisani. Mkondo, maisha, Umezaliwa kwenye mkondo. Mafuriko yanapokuja haiangalii nani wala nani, maadamu uko kwenye njia ya mkondo yanakuchukua. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Sio kupambana na mkondo, agenda ni kutoka kwenye mkondo wa laana. Bwana asifiwe. Amina, amina. Kuna watu wanapambana na waume zao, wanapambana na watoto wao. Sio hivyo. Mungu alipoona mkondo wa kwa mzee Tera haufai, alimwambia Abraham, toka katika nyumba ya baba yako, toka katika jamaa yako, toka katika nchi yako. Maana katika nyumba ya mzee Tera ilikuwa nyumba ya miungu, ilikuwa nyumba, yani ni kujitenga. Kuna aina ya matatizo sio kupambana nayo, kuna aina ya matatizo acha, ondoka hapo. Bwana asifiwe. Sasa usije ukanitafsiri vibaya ukamwacha mume au ukaacha familia. Hapana, si tafsiri hivyo. Kwenye ulimwengu wa roho, toka kwenye miungu ya baba yako, toka kwenye madhabahu ya baba yako, toka kwenye ile cheni. Biblia yangu inasema ya kwamba Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Kwa nini? Alijua sio mama yake, alijua hata kama amenilea sio mama yangu. Maana yake nini? Kana miungu ya baba yako, kataa miungu ya wazazi wako, hama, nenda kwenye uzao wa Kikristo. Wewe unajua kabisa hii familia walevi, walevi wa kutupwa, alafu bado umeng'ang'ania pale, alafu bado unajigamba mimi ni wa ukoo kwa fulani, alafu unasema hii hasira ni ya mama yangu, hii hasira ni ya baba yangu, alafu unasema hii pombe ni ya kwetu kabisa, hii tabia kuoa wanawake wengi hii ni ya kwetu kabisa. Umeshaona jambo halifai, ikane hiyo miungu, kataa hiyo hali, kata hiyo kitovu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Musa alipokuwa mtu mzima alikataa. Usijivunie kiburi cha baba yako, usijivunie kiburi cha mama yako, usijivunie ulevi wa kwenu, usijivunie tabia michepuko ya kwenu. Fika mahali iambie hiyo michepuko, kuanzia leo mimi sio yule wa zamani tena, nakata kitovu, naondoka mdogo mdogo. Ni afadhali niishi maisha ya utumwa pamoja na Waebrania kuliko kuishi maisha ya utumwa katika nyumba ya binti wa Farao. Hama, mgeuke mwenzako mwambie hama leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Kwa hiyo kuna watu ambao sio ishu ya kushughulikia pepo la mumeo ni mchepuko. Chuka kwenye ulimwengu wa roho, mkono wa mume, mwambie katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho, na kuhamisha kwenye roho ya ulevi, na kuhamisha kwenye roho ya uzinzi iliyoko kwenye familia kwenu. Unanyanyuka naye kwenye ulimwengu wa roho, alafu unashangaa, oh, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Mwanaume anazaliwa anafanana Kristo. Kilichozaliwa na Mungu kinafanana na Mungu. Kilichozaliwa na Mungu kina tabia ya Mungu. Hakuna tena tabia babu wala bibi wa kwao, anafanana na Mungu aliye hai. Alafu maisha yanabadilika na iwe kwako katika jina la Yesu. Ukiona tofali za Misri usikemee tofali za Misri, ondoka Misri, sema amina. Bwana asifiwe. Kuna aina ya matatizo sio ya kukemea, ni ya kuondoka. Toka huko Ibrahimu, hama huko, sema ulevyo huko na ukata kwa jina la Yesu. Roho ya kuacha na kuachika, kata kwa jina la Yesu, na tutakata kwa jina la Yesu.